Jina langu ni Khairat Ali, ni afisa mawasiliano na afisa programu kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar. Tumekuwa na mafunzo ya siku mbili hapa kisiwani Pemba kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kuwafunza masuala ya haki ya afya ya uzazi kwa ajili ya kufanyia uchechemuzi ama utetezi ili kuwa na jamii salama ambayo iko huru, iko salama na masuala ya afya ya uzazi. Na tumekuwa nao hapa kama lilivyo lengo na jina la programu hii ni kukuza masuala ya haki ya afya ya uzazi kwa wanawake na wasichana wa mijini na vijijini. Kwa hivyo tumekuwa nao hapa waandishi na tunategemea wanapomaliza mafunzo haya watakuwa ni watetezi wazuri kupitia vyombo vyao vya habari, vya redio, magazeti na mitandao ya kijamii kwenye kuandikia masuala haya ya haki ya afya ya uzazi. Hii ni mara ya pili ama ni phase 2 ya program hii, na mara ya kwanza kulifanyika kitathmini kidogo ambayo ilionekana waandishi wa habari hawaandiki sana masuala yanayohusu haki ya afya uzazi. Kwa hivyo baada ya hapo tukaona tuwajengee uwezo, na katika hii phase 2 pia tukasema tuongezee uwezo waandishi wa habari ili hizi habari ziwe zinaonekana mara kwa mara na katika maeneo maalum. Kwa mfano tumesema tunasisitizia juu masuala ya uzazi wa mpango, lakini pia kuweka elimu kuhusiana na maswali ya saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia uwepo wa vituo vya huduma rafiki kwa vijana na masuala ya HIV na STIs. Baada ya programu hii tunavyotarajia ni kwamba waandishi wa habari watatumia kalamu zao, kamera zao kwa ajili ya kuandikia masuala haya ya haki ya afya ya uzazi. Na tunategemea jamii itakuwa na uelewa mpana, itakuwa na uelewa mkubwa kuhusiana na masuala haya ili tuweze kuepukana na zile kadhia ama athari mbalimbali zinazotokana na ukosefu wa haki salama ama ukosefu wa usalama wa afya ya uzazi. Kwa mfano kwenye masuala ya maambukizi ya HIV kwa vijana, lakini pia ukosefu wa hizi matumizi ya uzazi wa mpango kwa wanawake na wasichana. Kwa hivyo hivi waandishi wa habari wakiwa wanaviandikia, maanake tutakuwa na jamii salama, na hilo ndio lengo kuu la mradi. La kuambia mimi ni waandishi wa habari kwamba sisi tunawategemea sana wao, na ndio maana mara nyingi wanaona Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake tunatumia sana mambo yetu mengi tunawatumia waandishi wa habari kwenye kufikisha elimu, kwa sababu tunaamini wao ndio wanafikia jamii kubwa zaidi, wao ndio wana ile access na jamii. Kwa hivyo tunapowapa mafunzo wao tunategemea tumefikisha mafunzo kwa jamii nzima. Kwa hivyo nawaomba wao waitikie hii kama ni wito, waone kwamba ni jukumu kama majukumu mengine kwenda kuandikia na kufanyia utetezi masuala haya ya haki ya afya ya uzazi kwa vijana na wanawake na wasichana na wanaume hapa visiwani Zanzibar.